Ndani ya Chama cha Mapinduzi najivunia. Ni chama ambacho kila siku kinatambua wakati ulionao na sauti ya wananchi. Ndio maana kuna kipindi makamu mwenyekiti akiwa katibu kipindi hicho, Mheshimiwa Kinana aliongoza operation ya kujivua gamba. Ilikuwa ni kutekeleza maneno ya baba wa taifa. Nilipoanzisha safari kwamba sasa naingia Chama cha Mapinduzi, nilimpigia simu kiongozi mmoja namwambia nahamia, nataka kuhamia CCM. Yeye mwenyewe kile kipindi cha Magufuli walikuwa wakinishawishi kweli kweli, nikakataa. Ananiuliza mara mbili mbili, una uhakika na unachokisema? Nikamwambia ndio. Akasema lingine, nikasema sina lingine, langu ni hilo tu. Langu ni hilo tu. Na kinashukuru kwamba chama kilinipa nafasi hiyo. Ndugu zangu, Watanzania wamekuwa ni watu ambao wanapigania mabadiliko. Watu wanataka mabadiliko. Mkifuatilia uchaguzi ule uliopita kipindi kile, watu viongozi wanaogombea urais walikuwa wakitaja mabadiliko. Leo nasimama mbele yenu na waambia, kama kuna kiongozi nchi hii ambayo sura yake ukiitizama yaone mabadiliko, ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sura yake ni sura ya mabadiliko, mwenendo wake ni mwenendo wa mabadiliko. Na ndio maana alipoingia madarakani, Chadema walikuwa hawajawahi kuandamana ili hata wapate haki basi ya kuongea na Mheshimiwa Rais kwamba wana nguvu ili kurudisha mikutano ya hadhara. Rais akasema nitakutana na vyama vya siasa tuzungumze, tuitengeneze nchi yetu iwe nchi bora, nchi inayoheshimu demokrasia. Wakapata fursa hiyo, wakaitumia vibaya, wanaenda kuomba mambo yao ya ajabu ajabu, yamekataliwa, wanataka kuwaingiza wananchi mtaani. Ninamwambia Rais Samia Suluhu Hassan anataka mabadiliko na anaitakia hii nchi mema. Ndugu zangu, mtakubali kwamba hata swala katiba mpya ambalo Chadema wamekuwa wakilitaja, Mheshimiwa Rais amesema hilo halina shida, katiba mpya itapatikana na utaratibu utawekwa ambao nchi itapata katiba mpya. Tumeona juzi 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 hapa, sio juzi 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 hapa, kulikuwa kuna shida ya sukari kubwa sana nchini. Serikali ikafanya jitihada za makusudi, NFRA ikaagiza sukari, tukapata sukari. Wamebadilisha sheria ili NFRA kama wazalishaji hawataleta sukari au kuzalisha kutosha, serikali iweze kulinda wananchi wake. Huyo ni rais anayewapenda watu wake. Rais alipokuwa akizindua bunge alisema yeye ni rais mwanamke, atawalinda wanawake, atasaidia sekta ya afya iweze kuboreka. Nyie ni mashahidi, tumezunguka wilaya zote tatu, bado wilaya ya Temeke nadhani na wilaya ya Kigamboni na kule Temeke. Ninawaambia vituo vya afya vimejengwa, mipango ya kujenga hospitali kubwa kabisa unafanyika Ilala, vifaa tiba viko hospitalini, na ukienda ukaangalia mabadiliko yaliyofanywa ni vifaa vinavyowasaidia wanawake wakati wa kujifungua, vitanda vya kujifungulia, mabeseni ya kuhifadhi watoto ambao ni njiti na vifaa vingine. Lengo lake ni kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Sura yake ni sura ya mabadiliko, anataka mabadiliko. Kuna changamoto za maji, miradi mingi ipo. Kuna mradi uko kule jimbo la Segerea utakaohudumia jimbo la Segerea na jimbo la Ukonga kumaliza tatizo la maji. Kule Kawe miradi inawekwa, maeneo mbalimbali inawekwa ili kumaliza tatizo la maji. Wananchi mlioko hapa mnafahamu kwamba rais anajitahidi kweli kuweza kuwaajiri vijana wetu ambao wako mtaani. Nyie ni mashahidi kwamba miaka mitano iliyopita kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 serikali ilikuwa haijaajiri, inaajiri watu wachache sana. Mama kaingia, mishahara watu inaongezeka, kikokotoo mafao yao wakati wa kustaafu kimeongezeka asilimia sasa hivi ni 40. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Na zaidi ya yote serikali inaweka mkakati wa kuajiri. Juzi tu wafanyakazi wa afya 900 wameongezwa katika ajira na wengine wataendelea kuwepo ili kuweza kuwahudumia Watanzania. Tukitembea katika ziara hii, mimi sauti yangu imeharibika kidogo kwa kile tunachoita vumbi la maendeleo. Tembea mwendo kasi, barabara zinajengwa. Tembea Mbalimbali za barabara, na kuna miradi ya DMP ambayo itakuja katika maeneo yenu ili kurekebisha barabara za mitaa. Huyo ndiye Rais Samia anayetaka mabadiliko ya maisha ya watu, mabadiliko ya nchi ya uchumi na mabadiliko ya nchi kidemokrasia. Ndugu zangu, ninawaomba hivi leo kwamba tunapokuwa tukielekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa, tutambue kwamba huu uchaguzi ni msingi wa uchaguzi mkubwa unaokuja mwaka 2025. Kazi imefanyika na zingine zitaendelea kufanyika ili mageuzi makubwa yawepo. Jukumu ni la kwenu. Jukumu ni la kwenu. Mheshimiwa Nchimbi amekwisha kusema chama ni cha wanachama. Hakikisheni mnapitisha viongozi wazuri wa kugombea serikali za mtaa. Tunahitaji kushinda kwa kishindo na hatutanii. Na hakikisheni ya kwamba mtakaowachagua, kwa sababu chama ni cha wanachama, mwe na uwezo wa kuwasimamia na kuwawajibisha kupitia misingi ya chama. Katiba ya chama iko wazi. Kiongozi asipotenda vizuri kwa wananchi, katiba ya chama ya CCM iko wazi. Tusiendekeze uzembe, tuwe tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais huku chini, na hapa wakati watumishi wa serikali wafanye kazi vizuri, na yeye kule juu mambo anayoyafanya yaweze kuonekana katika maisha ya watu. Ndugu zangu, naomba tuagane namna hii. Mama Samia! Mama Samia!